Nataka kuzungumza juu ya machozi ya Yakobo. Na Biblia inasema hivi katika Zaburi niliyosoma hapo, ya kwamba Zaburi ile 56 mstari wa 8, Biblia inasema ya kwamba je, machozi yangu hayakuwekwa? Hebu naomba tena turudie ile neno la Zaburi ya 56 mstari wa 8 pale tusome kwa pamoja. Machozi yangu hayakuwekwa. Je, anasema umehesabu kutangatanga kwangu. Kuna watu ambao wametangatanga, umejaribu biashara hii haiendi, umechumbiwa, umetangatanga. Biblia inasema umehesabu kutangatanga kwangu, uyatie machozi yangu katika chupa yako. Kuna chupa ya Mungu ambayo anajazaga machozi. Hakuna chozi linalotoka kwenye macho likapotea. Kama vile damu haiwezi kupotea ya mwanadamu, hali kadhalika na machozi. Anasema je, hayamo katika kitabu chako? Kwa hiyo hapa nataka kuzungumza mambo mawili. Kwanza, kuna chupa ya Mungu ya kuweka machozi, lakini kuna kitabu cha Mungu cha kuandika machozi. Na nataka nikuambie, ogopa watu ambao wamewahi kulia duniani. Ukikutana na mtu ambaye amewahi kulia duniani, usishindane naye. Mtu aliyewahi kulia duniani, usishindane naye. Kuna watu ambao hawajui kulia, hawajui machozi. Ni watu wanastarehe, ni watu wamekulia kwenye maisha ya raha. Inawezekana. Lakini nataka nikuambie, ogopa mtu ambaye amelia, kwa sababu mbele za Mungu kuna mambo mawili. Kwanza, kuna chupa ya machozi iko kwenye mbele za Mungu na iko kwenye madhabahu, chupa ya machozi. Lakini pia Mungu ana chupa ya kuhifadhi machozi ya watu, lakini pia ana kitabu cha kuandika machozi. Machozi yako store ya mbingu na yanahifadhiwa katika item mbili. Machozi yanahifadhiwa katika item mbili. Machozi ya mtu, ukiona mtu amelia, machozi yake hayaendi bure, hiyo sahau. Ndio maana nawaambiaga watu, ogopa sana kumuudhi mtu au kumdhulumu mtu akalia. Do not. Mtu akilia, wengine mmepewa mamlaka, umepewa kuwa manager, umepewa kuwa bosi mahali fulani, na kazi yako ni kuwasababisha watu walie tu. Nataka nikuambie, hakuna machozi ya mwanadamu. The nature of law, the law of nature, I'm sorry, sheria ya asili, the law of nature haionyeshi machozi ya mtu yakipotea kama vile ambavyo damu ya mtu haipotei. Kwa hiyo ndani mtu akilia kwa uchungu, machozi yake yanahifadhiwa katika vitu viwili. Kwanza yanawekwa kwenye chupa ya Mungu na inaitwa chupa ya Mungu. Machozi ya mwanadamu yanaingia huko, na kila mtu ana chupa yake na imehifadhiwa ya machozi yake, lakini pia yanaandikwa kwenye kitabu kwa kumbukumbu ya daima. Na ndiyo maana Yesu anasema, nami nitafuta kila chozi katika macho yenu. Sasa kuna watu ambao mmelia muda mrefu, usiogope. Kilio cha muda mrefu kinatengeneza heshima ya muda mrefu katika maisha yako. That is the law of nature. Hiyo ni sheria ya asili. Na hakuna namna nyingine ambavyo unaweza ukatengeneza heshima ya maisha kwenye maisha yako bila kupitia kwenye hayo machozi. Sasa utanielewa sawa sawa kile ambacho nazungumza hapa. Kuna mtu mmoja anaitwa Yusufu. Na ukimwangalia sana Yusufu ni mtoto wa Yakobo. Na kama ni mtoto wa Yakobo, unaweza ukaona ni mwanadamu ambaye aliweza kuilisha dunia. Katika mtu alishawahi kufanya mambo ya ajabu duniani ni Yusufu. Na Yusufu peke yake ndiyo mwanadamu wa kwanza kuilisha dunia. Tangu amevunja rekodi, haijawahi kutokea. Hakuna mwanasheria, mwanasiasa wala bingwa president sijui wa nchi gani leo au matajiri walioko duniani ambao wameweza kuvunja hiyo rekodi ya Yusufu. Lakini rekodi ya Yusufu kuvuna, dunia ilipovuna kwa furaha miaka 7 ilivuna kwa furaha. Nchi ya Misri ilivuna miaka 7 ikaweka store. Lakini nchi ya Misri ambako ni Afrika waliweza kuilisha dunia kwa miaka 7. Hiyo historia haiwezi kuvunjwa duniani na haitakaa itokee, na hayuko mwanadamu wa namna hiyo. Lakini do you know? Je, unafahamu ya kwamba kwa nini Yusufu ni mtu wa ajabu duniani? Alipandwa kwa machozi. Ana machozi ya kwake, lakini ana machozi ya baba yake. Biblia inasema siku zile ambazo ndugu zake walimuuza, Yakobo alilia. Anasema alilia siku nyingi, akatulizwa na watu wote, hakukubali kutulizwa. Akasema sintatulizwa kwa sababu mwanangu Yusufu Hayupo hapa, nitakutana naye kuzimu, siwezi kumuona tena katika maisha haya. Mabibi na mabwana, ninataka niwaambie, bora mtu akafa ukamzika, ukaliona kaburi lake, ukaweka shada, ukapewa na rambirambi kabisa, ukapewa rambirambi, ukapokea rambirambi kwa huyu, kwa huyu, kwa huyu, kwa huyu, kwa huyu, ukapewa rambirambi, watu wakakupa pole, wanawake wakakufunga kanga na vitenge, ukaomboleza, ukaweka shada juu ya kaburi. Lakini usithubutu kupoteza mtu na uhai wake. Inauma kuliko msiba wowote ule duniani. Sijawahi kuona msiba wa namna hiyo. Kwa hiyo Biblia inasema ya kwamba Yakobo alilia siku nyingi, alilia kiasi cha kupofuka macho. Unajua, alilia sana Yakobo kwa kiwango cha hali ya juu, alilia mno. Biblia inasema alilia siku nyingi, na Biblia inasisitiza mara mbili, anasema Yakobo akamlilia Yusufu mwanawe, akabembelezwa, akakataa. Labda nikusomee tena uweze kuelewa. Biblia inasema hivi katika mstari ule wa 34, katika huo mlango wa 37 mstari wa 34, mlango wa 37 Mwanzo 37:34, Biblia inasema hivi: Yakobo akararua mavazi yake, akajivika gunia viunoni na kumlilia mwanawe siku nyingi. Yalikuwa ni machozi ya siku nyingi, na hasa hiyo haya machozi ya siku nyingi, kwa sababu kuna watu hapa ambao umelia muda mrefu uolewe hujapata. Umelia muda mrefu Mungu akuinue kwenye biashara, kwenye uchumi wako, haijatokea. Umelia kwa muda mrefu Mungu ahuishe karama na vipawa vilivyoko ndani yako. Kuna watu wana machozi ya siku nyingi. Nasema hivi 30, Yakobo akararua mavazi yake akajivika gunia kiunoni na kumlilia mwanawe siku nyingi. Na pengine nataka nizungumze hapa na watu wachache ambao wana machozi ya siku nyingi, sio machozi ya jana. Kuna wengine wana machozi ya wiki moja nao wanafikiri wamelia. Kuna wengine wana machozi ya wiki moja nao wanafikiri wanalia. Kuna wengine wana machozi ya miezi mitatu ya corona virus. Haya machozi yenu ya corona haya yana miezi mitatu, nayo ni machozi haya. Kuna watu wamelia siku nyingi. Kuna machozi ya wana wa Israeli walilia miaka 450. Machozi miaka 450 watu wamelia. Wewe umelia siku ngapi? Umelia, umepigwa, umewashwa bakora jana na mume wako, umewashwa kibao tu jana, hata una ngeu una. Umelia nini? Mbea. Wache ujinga. Kuna watu wamelia duniani. Kuna watu wameomboleza. Yakobo akalia siku nyingi. Siku nyingi analia. Wewe unalia kilio gani cha umbea hapo? Kijana si unachumbia. Kuna mmoja alikuja hapa, my God, my Lord. Kuna vitu vingine vituko duniani. Ananiambia eti nimempigia mchumba wangu simu. Analia kabisa. Tena kijana mwenye kilo zake nyingi tu. Nimempigia mchumba wangu simu mara mbili, ninamtumia SMS, inatiki pale kwenye WhatsApp, lakini mwenyewe anijibu. Unajua it is so painful, you know. Unajua inauma mchungaji. Nikamwambia wewe ondoa uwazimu hapa. Maana kuna machozi mengine uelewi ya namna gani haya. Lakini kuna watu ambao wamelia machozi ya siku nyingi. Biblia inasema Yakobo akamlilia mwanawe siku nyingi. Wanakuja watu kumtuliza, hatulii. Sio machozi yako haya ya bangi na steam hata yaeleweki. Lazima upone kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Bwana asifiwe. Sasa Biblia inasema hivi, mstari ule wa 35, wanawe wote na binti zake wote wakaondoka wamtulize, lakini akakataa kutulizwa, akasema la, nitamshukia mwanangu nikisikitika hata kuzimu. Baba yake akamlilia. Baba yake akamlilia. Unajua hapa ni mbegu. Biblia inasema wapandao kwa machozi watavuna kwa kelele za furaha. Wapandao kwa machozi, those who plant in tears shall reap in joy. Wote wapandao kwa machozi watavuna kwa vigelegele vya furaha. Kwa hiyo wakati Yakobo analia, anapanda mbegu kwa mtoto wake. Lakini Yakobo hakuanzia kulia kwa Yusufu, hakuanzia hapo. Machozi ya Yakobo historically inaonyesha ya kwamba aliwahi kulia kwa sababu alimpenda mke wake anayeitwa Raheli, lakini baba yake au baba mkwe akampa Lea. Miaka 7 akatumika kwa Laban kwa ajili ya Lea. Baadaye akatumika tena kwa ajili ya Raheli, ikawa miaka 14. Alafu huyo mwanamke ambaye alimpenda kiasi hicho kwa maumivu ya machozi ya muda mrefu, akafika njiani Raheli akafa. Kwa hiyo Yakobo akalia tena kwenye msiba wa mke wake aliyempenda, na wakati tu Benjamin alipozaliwa, watheolojia wanafahamu. Then Mwanaye amepotea, hajulikani amekufa, hajulikani ameenda wapi, hajulikani maisha yake yameishia wapi. Baba analia. Lakini ukumbuke kuna machozi ya aina mbili hapa, na ni kama mbegu mbili pacha zilioteshwa siku moja. Yusufu pia akiwa amefungwa na chuma, akiwa amefungwa na pingu, akiwa anatembea barabarani, alikuwa analia. He cried a lot. Alikuwa analia. Kutenganishwa na baba, naye alikuwa analia. Akiangalia ndugu zake walivyomfanyia ukatili, alikuwa analia. Lakini Biblia inasema wapandao kwa machozi lazima watavuna kwa kelele za furaha. Hiyo ni sheria ya asili, no way. Na Biblia inasema ya kwamba wakaenda, na Biblia inasema Yusufu akafika Misri. Baada yake amekaa katika hiyo nchi ya Misri katika mapito mbalimbali, kwa mke wa Potifa, gerezani, na baadaye amekuwa waziri mkuu wa nchi. Na Mungu akampa neema ya kuja kuilisha dunia. Hekima ile ambayo Yusufu alikuwa nayo ni hekima ya ajabu, ambayo wakati mwingine unajiuliza, hivi huyu mtu aliwezaje kuwa kupita, eh? Yaani kutoka kwenye kesi ya ubakaji mpaka kwenda gerezani, kutoka gerezani mpaka kuwa waziri mkuu, bila uraia, bila cheti cha safari, sijui passport, unasema visa, bila sijui, hakuna uraia, hakuna visa, hakuna chochote. Amekuwa waziri mkuu, hata hakuna kura wala hakuwa na jimbo, lakini ameenda moja kwa moja kuwa prime minister na akaweza kufanya wonders akiwa na umri mdogo wa miaka 30. Unajua ni kwa nini? Kwa sababu alipandwa kwa machozi. Nafasi haitoshi. Wanawake waliozaa kwa machozi ya kina Hana walizaa mtoto mmoja anaitwa Samueli. Hawezi kusahauliwa duniani, mtoto wa machozi. Alikaa muda mrefu bila kuzaa, lakini once alivyozaa, alizaa kitu cha ajabu duniani. Ninajua watoto wa machozi walioliliwa machozi duniani, na wafahamu watu ambao leo ni very greatest person all over the world, ni watu wakubwa duniani, lakini vyanzo vyao, historical background yao ni ya machozi. Na mimi nataka nikuambie, ogopa watu ambao wamewahi kulia machozi. Sasa mimi sijui umepita kwenye kipindi gani ambacho Mungu, ahadi ya Mungu imekujaribu, na ni kipindi gani ambacho umelia, na umelia kwa kiasi gani na kwa muda gani, na ni mambo gani ambayo moyo wako kimsingi umevunjika na umekata tamaa na umeona Mungu amekuacha. Nataka kukuambia, bakia kwenye tumaini. Stay in trust. Bwana asifiwe. Stay in trust. Bakia kwenye tumaini. Usije ukaondoka mahali ambako Mungu ameruhusu wewe uwepo, na kuna kusudi kubwa sana la kimungu.